Sasa leo katika darasa yetu ya kuzungumza juu ya fitna za Dajjal pamoja na Yajuja wa Maajuj baada ya kufunguliwa kwao, tutazungumzia moja ya fitna kubwa sana ambayo baada ya kuweza kufunguliwa tu kwa Dajjal na Juja, moja ya fitna ambayo Dajjal alianzisha na kuitengeneza ilikuwa ni hii hapa. Fitna ya kwanza kabisa baada ya Masihi Dajjal kuweza kufunguliwa ilikuwa ni fitna ya kuweza kuhakikisha duniani anaondoa mfumo wa Mwenyezi Mungu wa kiutawala, ambapo kwa wakati huo mfumo wa kiutawala wa Mwenyezi Mungu wa Allah Tabaraka wa Taala ulikuwa unashikiliwa na Waislamu. Pakawa pana dola ya Kiislamu duniani ambayo ilikuwa ikiitwa kwa wakati huo ilikuwa ikiitwa Ottoman Caliphate. Kuna watu watashangaa, Mungu ana dola? We mwenyewe katika majina ya Mwenyezi Mungu tunamuita Maliku, Maliki au Mulku, au kwa Kiswahili tunasema nini? Mfalme. Mfalme tunamuita wewe ni mfalme. Alafu unashangaa Mungu kuwa na utawala. Hivi mfalme gani ambaye hatawali? Unapomwita mfalme manake anatawala. Kuna wengine wanaamini kama Mungu anatawala mbinguni huko, sio duniani. Umepotea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatawala duniani, anatawala mbinguni. Vyote ni vya kwake. Kote huku yeye katawala na amepashikilia yeye. Utawala ni wake yeye. Kwa hiyo maana duniani akamtuma mwanadamu ambaye ndiye aje kuwa msimamizi. Ila huyo msimamizi akampa maelekezo, usimamie vipi vitu vyangu hivi. Ndio maana tukashuhudia khalifa wa kwanza kabisa Nabii Daud alayhi salam alivyofanya. Alitawala katika dunia na akaongoza dunia kwa mujibu wa maelekezo kutoka kwa aliyeiumba dunia na namna kwa hukumu wa viumbe wake hawa, anahukumu namna gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliasisi utawala wake. Huo utawala akawaweka watu ndio wahukumu watu kwa mujibu wa maelekezo kutoka kwake. Ndio maana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kukawa kuna amri na makatazo na sheria za namna ya kutekeleza mambo ambayo watu walikuwa wakihitilafiana kwa wakati huo. Kwa hivyo moja ya ajenda kubwa ya Dajjal ya kwanza ilikuwa ni kuondosha mfumo wa Mwenyezi Mungu, na hii harakati ilianza mara baada tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kufa. Sasa dola ya Kiislamu ikaanza kuingia katika mtingo mtingo mwaka 1950, mwaka 1250 dola ikaingia katika utingo utingo. Mwaka 1453 dola ya Kiislamu ilivunjika mara ya kwanza kati ya mwaka 1250 mpaka 1253 dola ya Kiislamu ilivunjika. Waislamu wakabakia bila dola kwa miaka takriban kama 60 na hivi. Baada ya hapo ikafika mwaka 1453, katikati hapa kabla kwenda 1453 wakazaliwa wanawazuoni ambao Allah aliwajalia walikuwa na takwa na wakawa na uwezo wa kuwafundisha Waislamu tauhid, na Waislamu tauhidi karejea. Miongoni mwa wanazuoni hao walikuwemo kina Ibn Jauzi rahimahullahu. Hawa waliwafundisha Waislamu tauhidi na kweli tauhidi ikapanda kwa Waislamu mwaka 1453, 1450 mpaka 53 wakakuwa wamekuwa improved katika imani, wakaungana tena kwenda kuikomboa dola na dola ikarejea kweli. Dola ile wakati ule ilivyorejea ikapewa jina la Ottoman Empire. Dola ikaendelea kushika tamati mpaka ilipokuja kuondolewa rasmi mwaka 1924 rasmi dola ikaondoka. Harakati zote zilikuwa zikifanywa na hawa juja wa Uingereza. Dajjal aliwatumia hawa juja kutekeleza harakati zote hizi za kuondosha hiyo dola na akaunda utawala wake. Sasa baada ya kuondosha utawala ule wa Mwenyezi Mungu, akaunda utawala wake ambapo karne ya 18 rasmi dola yake ikaundwa. Na katika karne ya 18 rasmi ndipo paligundulika uwepo wa mwili wa Firauni. Allah tabaraka wa taala alikuwa anatupa ishara gani? Alikuwa anatupa ishara kwa kumuinua Firauni karne ya 18, na katika karne hiyo ya 18 dola ya demokrasia ikaundwa. Maana yake alikuwa anatupa ishara gani? Kwamba huo mfumo mpya wa utawala ambao unaundwa ndio kama huu wa huyu bwana. Aliahidi ndio kumuhifadhi Firauni, lakini alimuibua katika wakati sawa na kuundwa kwa dola ya demokrasia kwa sababu ya kutupa ishara. Tukumbuke Firauni alitawala kimabavu, alikadhibisha mfumo Mwenyezi Mungu usitawale, akataka mfumo wake ndio utawale. Kwa ndivyo ilivyo demokrasi. Dajjal kaondoa mfumo Mwenyezi Mungu, kaleta mfumo wake duniani, na huo mfumo kaufanya utawale kwa lazima. Ambapo huo mfumo ameweka tu option, watu wanajipangia wenyewe namna ya kuishi. Kila taifa lijipangie namna ya kuishi, lakini ni mfumo wake. Ndio maana usimamizi wa demokrasia upo kwa juja. Wewe nchini kwako una uhuru wa kujipangia taratibu, lakini wao pia wana uwezo wa kukushauri au kukulazimisha kitu fulani. Usipokitekeleza unakosa ufadhili, unakosa ushirikiano wao. Kwa hivyo sasa Dajjal ndo akaunda huu mfumo, hii system ambayo mpaka leo inatuongoza na inatutawala. Mfumo wa maisha ambao leo tunauishi huu wa demokrasia, ambao ni mfumo wa shirki, ni mfumo wa kipagani katika dunia ambayo tuko leo, hauna tofauti na mfumo wa maisha ambao aliuishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi akiwa Maka katika ile miaka 13 ya mwanzo ya utume wake. Hasa wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Maka, anaishi katika maisha kama ya kwetu au mfano wa maisha yetu, ambapo alikuwa akiishi katika mfumo kama huu, lakini haukuwa demokrasia, ulikuwa ni mfumo wa kipagani, kijahilia, na yeye mwenyewe kauita kijahili. Na ndio huo kwetu pia na sisi ni wa kijahili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muda mchache kabla ya kiyama maisha ya ujahili yatarudi tena. Yale maisha ya ujahili yatarudi tena. Ujahili ni nini? Ni kuacha mfumo Mwenyezi Mungu tukafuata mfumo ambao sio Mwenyezi Mungu. Huo ndio ujahili. Kwa akasema maisha yale ya ujahili yatarejea tena. Sasa leo Waislamu haya hawayaoni. Ndo kwanza leo Waislamu tunawakuta waking'ang'ania nyadhifa mbalimbali katika kutawala ndani ya demokrasia. Ndo kwanza Waislamu tunawakuta wakiunga mkono na mapenzi makubwa sana katika huo utawala, lakini hawajui kwamba kitendo cha kufanya hivyo wanakuwa wamefanya shirki. Unakuwa umefanya shirki kwa sababu zipi? Ambaye anapaswa kukutawala na kukupangia utaratibu wa namna ya kuishi ni Allah tabaraka wa taala, na ndiye ambaye aliunda dola ili kufanya hayo, lakini dola yake ikaondolewa, Dajjal akaleta ya kwake. Kwa hivyo kitendo cha Dajjal kukupangia wewe utaratibu wa kuishi na wewe ukataka ufuate, manake yupo Rabbi mwingine ambaye kumbe naye ana uwezo wa kupanga taratibu za wewe ukiiba uhukumiwe vipi, wewe ukizini uhukumiwe vipi. Kumbe yupo Rabbi mwingine. Kwa hiyo kitendo cha kukubaliana na utaratibu wa Dajjal, manake umemwabudu Dajjal, Allah umemtema, kitendo ambacho ni shirki. Allah amekataza kabisa shirki ndani ya Qur'ani na amezungumza kwa wazi kabisa kwamba hakika Allah anasamehe madhambi yote isipokuwa kushirikishwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake anazungumza, anasema shirki huwa inateketeza amali njema kama vile kuni zinavyoteketezwa na moto. Watu wanajua shirki labda ni mpaka uende kwa mganga upige matunguli. Ndugu zangu, shirki ni kitendo cha hata wewe kukubaliana na system duniani iliyo tayari, wewe ni upo katika shirki. Na tunaongea haya kama sehemu ya Kukumbushana ndugu zangu katika imani juu ya wakati ambao tuko nao, na tutaongea huko mbele inshallah nini cha kufanya baada ya kuyajua haya. Kwa hivyo Dajjal ndiye muasisi wa mfumo uliopo wa demokrasia duniani, na maisha kama haya tumezungumza, sio sisi wa kwanza kuyaishi. Kayaishi Nabii Musa alayhi salam na hakufanya shiriki. Kaishi Nabii Suleimani alayhi salam na hakufanya shiriki. Kayaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakufanya shiriki. Kayaishi Nabii Daud na hakufanya shiriki. Kwa kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza kutoka kwao, waliishi vipi na hawakufanya shiriki katika maisha ya upagani, katika maisha ya ujahili. Baada ya kugundua haya, solution sio wewe uchukue panga au jembe uende ukapambane saizi, au uchukue maneno ukatokane au ukaoneshe chuki na dhihaka kwa watawala au kwa wasimamizi wa dunia kwa sasa. Hupaswi kufanya hivyo, kwa sababu wapo watu maalum ambao Allah mwenyewe kawaunda, kawaumba, kawatengeneza, kawaposition kwa ajili ya kazi hiyo, na watakapofika basi itakuwa ndio wakati ambao umewadia kwa kila Muislamu kwenda kuungana nao. Lakini sio wewe saizi utoke hapo uchukue panga, uchukue jembe, uchukue nini, uende ukatake kumpiga mtawala au umtukane, kitu ambacho itakuwa sio sawa. Utakuwa unaiangamiza nafsi yako na unajitia katika hatari mwenyewe, kwa sababu wakati bado, na maisha kama haya Bwana Mtume aliyapitia, lakini kaelekeza pia yatakuwa ni kwa muda gani na nini kitafuata. Kwa ndugu zangu, kipindi kama hicho ukishagundua kama hivyo, tukumbuke Bwana Mtume alikuwa anaishi Maka miaka 13 ya mwanzo ya Uislamu, na alikuwa anaishi katika maisha ya ujahili. Tukifuatilia historia ya manabii wote ambao waliishi katika maisha kama hayo, maisha ambao walikuwa wakiyaishi katika ile miji ya kipagani yalikuwa ni maisha ya kiimani. Katika Uislamu kuna nguzo sita za imani, lakini pia kuna nguzo tano za Uislamu. Nguzo tano za Uislamu zimebebesha au zimeshikamanisha au haziwezi kusimama kikamilifu dhahiri pasina kuwepo dola. Lakini nguzo sita za imani Muislamu anaziishi popote. Anaziishi ndani ya dola, lakini anaziishi nje ya dola. Kwa manabii wengi sana walikuwa wakiishi katika hizi nguzo sita za imani kipindi ambapo dola haipo. Tunafahamiana? Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Maka kabla ya Uislamu kuweza kushika tamati, aliishi katika maisha ya kiimani ambayo ni maisha yale ya nguzo sita za imani. Na ndio elimu iliyokuwa inahubiriwa pale Maka sana kwa maswahaba. Baada ya kuambiwa kuna Uislamu, wakawa wanahubiriwa elimu ya imani, elimu ya roho, tauhidi, ndio waliokuwa wakihubiriwa kwa sana pale. Walikuwa wanahubiriwa ili wamjue Allah na wajue vipengele gani wakifanya wanamshirikisha Allah. Kwa wakawa wanafanya, na hakuna kesi hata moja swahaba sijui aliendaga mahakamani, japo mahakama zilikuwepo, akaenda mahakamani kudai haki yake, sijui akafanya kadhaa, haikuwepo hicho kipengele, kwa sababu alijua nipo nje ya mfumo, kama nikifanya hichi kitendo basi nitakuwa nimedhulumu. Wala hakuna sehemu swahaba aliomba yeye atawale, awe askari awe mgambo ndani ya mfumo ule wa kipagani, kwa sababu alijua kufanya hivyo ni shiriki. Wakawa wanaishi kwa utiifu, wanawasikiliza watawala kama ambavyo wenyewe wanavyotaka, ili wasikorofishane nao, huku wao wanasoma elimu ya imani wakimtafuta na kumjua Allah. Na baadaye tulishuhudia imani zao zilivyotaradadi na nini ambacho walikuja kufanya kwa wakati wao. Ndivyo ambavyo sisi tunapaswa kuishi wakati huu, kwa sababu tumefahamishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo katika viigizo vyetu ambavyo tunapaswa kuigiza. Tuna kiigizo chema nacho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hichi kipindi tunapaswa kukumbushana na kufundishana tauhid ya ukweli, sio tauhidi ya utatu mtakatifu ambayo tunaishuhudia ikifundishwa katika madarisi mbalimbali za Kiislamu kwa leo. Tauhidi ya ukweli. Tunapaswa kuwafundisha watoto wetu tauhidi ya ukweli, wamche Allah, wamjue Allah, wampende, sio tu kumjua, wampende.
Wakimpenda watakuwa na mapenzi ya kutaka kumwabudu kwa furaha na kujiepusha na kumshirikisha. Kisha Waislamu wanamume, tukumbuke ya kuwa Muislamu kufa katika miji ya kishirikina au ya kipagani ambayo haiongozwi Kiislamu ni kufa kifo cha kijahili. Na mwanamume wote wa Kiislamu ambaye anaondoka ili hali hayupo chini ya kiapo cha amiri wa Kiislamu, huyu anakufa katika kifo cha kijahili pia cha hasara. Kwa hivyo sisi wanamume wa Kiislamu wakati huu ambao dola haipo, tupo katika subira. Na katika subira manake tunaishi katika hii miji tukisubiri ujio wa Imamu al-Mahdi, ujio wa Masihi bin Maryam alayhi salam. Allah akijalia atujalie khairi hii, lakini akituchukua kabla, basi anatuchukua kwa sababu akiangalia kabisa nia zetu katika mioyo yetu ilikuwa ni nia zipi. Na ndio maana tunafundishana ili tujue tupo wakati upi, nini tufanye, ili tupate wasaa kuomba sana tauba, tupate wasaa kutafakari na kutia nia tukiwa tunamsubiri Imamu al-Mahdi. Sisi hatuna uwezo wa kufanya chochote, lazima Imamu al-Mahdi aje, yeye ndiye atakayekuwa muasisi. Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kufanya chochote kile, aima kwa watawala wa dunia, hata hapo hapo ulipo saizi huwezi kufanya chochote. Kwa hivyo tunamsubiri Imamu al-Mahdi aje, yeye ndiye atakayekuwa mwanzilishi wa harakati, na hawezi kuja Mahdi mpaka aje Dajjal. Dajjal na Mahdi watakuwa wakifuatana. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu, sisi tupo katika maisha haya ya kijahili, na kitu ambacho tunapaswa kufanya kwa kipindi hichi ni kufundishana ilmu ya tauhid, lakini kadhalika pia kwa wale ambao washajua tauhid, wanamjua Allah, lazima watekeleze sheria ambazo wakati huu zinatekelezeka na kuomba msamaha, kwa sababu tumekatazwa sisi kuamini baadhi ya kitabu na kufuata baadhi yake, kitu ambacho leo sisi tunakifanya kwamba tunafuata baadhi ya aya, baadhi ya aya hazifanyi kazi. Kwa hiyo tunapaswa kusoma tauhid, lakini nje ya kusoma tauhid, wale ambao tayari washamjua Allah tutekeleze sheria zile ambazo kwa wakati huu zinatekelezeka, ikiwemo kwenye kuswali, kumwabudu Allah, kwenye kufunga, hali kadhalika pia kwenye kuoa, na hali yote ambayo inawezekana kutekelezeka. Lakini awali ya hapo, msingi elimu mama kabisa ni kufanya nini? Kuwa na tauhid, kumjua Allah, kumpenda. Sana sana tubezi kwenye tauhid, ndio ambayo inapaswa kuwepo na kufundishwa kwa kasi kubwa wakati huu, kwa sababu ndio inayofanya kazi. Lakini ajabu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi hichi upo na maulamaa wengi na maulamaa mbalimbali. Hichi ninachokiongea hapa hakifanyiki leo hii katika ulimwengu ambao tunauishi. Maulama wetu leo wanatufundisha elimu ya fiqhi, elimu ambayo itakufundisha wewe kumuogopa Allah, kwa sababu ni elimu inayokufundisha makatazo ya Allah. Kwa hivyo siku zote makatazo huwa hayabezi kumfanya mtu akupende, atakuona mkali kwa sababu unamkataza. Kwa hivyo kabla ya watu kumjua Allah, kusikia makatazo ya Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwafundisha kumpenda Allah wakati ule kwa miaka takriban 13. Waislamu hawakuteremshiwa aya ya kuwaambia, ya kuwalazimisha waswali, wala kuwalazimisha waache riba, wala kuwalazimisha waache zinaa, wala kuwalazimisha kuacha uchafu wowote. Waliachwa wamjue kwanza Allah, wamjue kwanza Mwenyezi Mungu ni nani. Baada ya kumjua ndio pakaanza kuteremka aya sasa, ya ayuhan nasu. Na hazikuwa zinashuka aya za enyi waumini, zilikuwa zikishuka aya za enyi watu, taqu rabbakum, cheni Mola wenu nyinyi, wadhalika. Zilikuwa zinashuka aya za kuwakataza baada ya kuwa tayari washaiva kiimani. Kwa tunabii kipindi hichi ndugu zangu, tufundishane masuala ya kiimani kwa wingi, walakini kwa wale ambao washafundishwa wamemjua Allah, lazima tekeleze Baadhi ya sheria ambazo zinatekelezeka kwa wakati huu, kwa sababu kuna sheria hazitekelezeki wakati huu, ikiwemo sheria za kuhukumu watu hazitekelezeki, lakini sheria za ndoa, sheria za mirathi, sheria za ibada, hizo tunazitekeleza, kwa sababu huu mfumo wa Dajjal, moja katika mambo ambayo walishinda kuyadhibiti au kuyaweka ni limit ya kitu cha kufanya. Lakini no, kuna kaeka limiti, lakini kuna baadhi ya vitu Allah kajalia kwamba vinaweza kufanyika, ikiwemo kufanya ibada, kuwa huru, yani kuwa huru kujiamulia tuseme, lakini kuna mipaka imewekwa usiivuke. Jiamulie sawa, lakini kuna mipaka imewekwa huwezi kuivuka. Kiivuka anaitafutia matatizo mengine. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani ni hivyo. Lakini kitu ambacho tunapaswa kukiwekea katika maana sasa ni kwamba tunafanya subira kwa si wanamume wa Kiislamu ambao tupo katika hii miji, tufanye subira ya kumsubiri Imamu al-Mahdi, kitu ambacho hakiko mbali sana kutokea baada ya kuja kwa Masihi Dajjal. Na Dajjal hawezi kuja mpaka wale viumbe wake wale, naam, astaghfirullah, sio viumbe wake, amin, wale askari wake pale Juja waweze kukamilisha harakati ya kubomoa ule msikiti wa Masjid al-Aqsa na wajenge hekalu lake pale. Baada ya hapo Dajjal atajitokeza baina ya Syria na Iraq, ataenda kukaa katika ule mji wa Jerusalem ndani ya ile temple ambayo atakuwa amejengewa na aweze kutawala dunia kutokea pale. Wakati Dajjal anakwenda Jerusalem, wakati huo huku Imamu al-Mahdi naye anadhihiri, watu wanamuona, watu wanamfanyia kiapo, watu wanamfanyia baya. Imamu al-Mahdi atakapojidhihirisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kokote mtakapokuwa tokeni mwende mkaungane naye, kwa sababu hilo jeshi lake halitoweza kurudishwa na mtu wa aina yeyote. Kwa wakati huo, ndugu zangu, vita itakuwa sasa ni ya mapanga, sio tena marisasi. Hii vita ya marisasi, mabomu itakuwa ishaondoka. Mfumo huu utakuwa ushaondoka. Huu mfumo utaondoshwa na World War 3, vita kuu ya tatu ya dunia, ambayo itapelekea kuangamiza viwanda vingi vya silaha na mabomu huko Ulaya, huko Russia na kwingineko. Kwa vita na silaha za wakati huo zitakuwa ni panga, nondo, chuma, kumi, ndio zitakuwa ndio vita ya wakati huo. Lakini mabomu, marisasi, manini yatakuwa tena hayapo. Kwa ndugu yangu ambaye upo hapo, kula vizuri, fanya mazoezi baba. Fanya mazoezi ukijiandaa kumsubiri Imamu al-Mahdi. Sio unatoka hapo shekhe una kitambi, tenda kufanya nini shekhe kwa Imamu al-Mahdi? Kwa hiyo tujitengeneze vizuri, na si kwa ajili ya kuleta ukorofi saizi, hapana. Hatupaswi kuleta ukorofi kipindi hichi, kwa sababu ni kujitafutia matatizo, kujitia katika maangamizi nafsi zetu wenyewe, kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekataza. Tumeshuhudia wengi ambao walijaribu kufanya hivyo, pia ndio waliondoka katika njia ya Allah, lakini pia ni kujitengenezea matatizo au maangamizi, kwa sababu lazima tujue nini tunakifanya, nini kinafuata, sio kukurupuka kutaka kuvamia au kufanya fujo wakati ambao hupaswi kufanya fujo wala kuvamia. Kwa lazima aje Masihi Dajjal, kisha atatokeza Imamu al-Mahdi miaka ya huko mbele inshallah. Kisha Waislamu tutakwenda kuungana naye, Allah akijalia tukiwa hai, kuungana naye, na Imamu al-Mahdi atatoka pale Makka, atakwenda, ataanza safari sasa ya kwenda kukomboa Masjid al-Aqsa. Imamu al-Mahdi atatoka pale Makka atakwenda mpaka Syria, Damascus, ambapo akiwa njiani pale Damascus, katika mji ule wa Syria sasa Damascus, kuna msikiti mmoja maarufu Mtume sallallahu alayhi wasallam kauita kwa jina la Manaratil Baydha. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Waislamu wakiwa katika huo msikiti wa Manaratil Baydha, atateremshwa mwana wa Maryam, atakuja. Waislamu wakiwa katika ule msikiti, hadithi inazungumza, wakiwa wamezungukwa na Mayahudi 70,000 na Dajjal akiwemo, wamezunguka ule msikiti, Waislamu wanaswali ndani, Dajjal anawasubiria nyinyi mkitoka ni wachinje chinje. Ndipo Allah anamteremsha mja wake Masihi ibn Maryam alayhi salam. Anateremshwa Masihi ibn Maryam katikati ya Waislamu ndani ya msikiti akiwa amebebwa na malaika katika mbawa zao. Masihi anateremshwa pale. Baada ya kuteremshwa Masihi, Waislamu watamshangaa, watamlaki, watajua kweli huyu Masihi. Baada ya hapo Masihi atatoka ndani na kazi ya Masihi itakuwa ni kumwangamiza Dajjal. Dajjal atakapomuona Masihi ataanza kukimbia kuelekea katika lango la Ludi. Kwa wale ambao tunafuatilia duniani, tunashuhudia Israel inaendelea kujenga ukuta wa ule ukuta ambao utakuwa na geti kubwa ambalo jina lake limeitwa kwa jina la Ludi. Ndio jina ambalo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza kwamba ndio geti ambalo Dajjal ataenda kuuliwa pale na Masihi bin Maryam alayhi salam. Kwa hivyo sasa baada ya hapo, huku nyuma wale Mayahudi 70,000 watatandikwa na Waislamu mpaka jiwe litakuwa likishindwa kuwastiri. Wakijificha kwenye mawe, mawe yatakuwa na waumbua. Ndio maana ya kwamba hata jiwe litasema, Muislamu, Myahudi huyu hapa, njoo muue. Kwa wakati huo vita itakuwa ni ya mapanga, marungu na mashoka na vyuma vinginevyo. Ndio maana moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja katika maelezo ya bwana Vladimir Putin alipoulizwa, unafikiri vita vya nne vya dunia vitakuwa ni vya nini? Yeye akazungumza akasema vitakuwa ni vya fimbo na mawe. Alikuwa na maana kwamba lazima hizi viwanda vitaondoka hivi vya silaha. Kwa hiyo ni kweli wakati huo vita itakuwa ni ya fimbo na mawe, kwa sababu ingekuwa ni mabunduki bado wale juja tusingeweza. Wangekaa pale wangenye mawe na majani yao makombola yao, kwanza wangelipua ile msikiti kwanza, hawakuwa na haja kutusubiria nje kama wanavyofanya saa hizi pale Jerusalem. Wangepiga bomu, wangelipua ile msikiti wote tungefia ndani. Lakini wakati huo mabomu yatakuwa hayapo, itakuwa ni panga, itakuwa ni rungu, itakuwa ni nyundo, itakuwa ni shoka. Kwa hivyo kwa wakati huo patakuwa kuna vita vya marungu wala nini. Kwa wakati huo Waislamu watakaoachwa na Masihi pale nyuma watawashughulikia wale Mayahudi wote, watawaangamiza, na Masihi atamfukuza Dajjal na kwenda kumwangamiza, na Masihi ndiye atakayeshikilia utawala. Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muda mchache kabla ya kiyama atakuteremkieni Masihi mwana wa Maryam ambaye atakuwa khalifa, mtawala mwadilifu, hakimu mwadilifu. Masihi atakuja kutawala, atakuja kuhukumu watu pia kwa mujibu wa kitabu cha Qur'an na kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa kampa kwa wakati huo. Kwa watu watatawaliwa, watu wataongozwa, na kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakutokuwa na masikini wakati wa utawala wa Masihi bin Maryam alayhi salam. Watu watakuwa katika hali ya tabasam katika dunia. Lakini ndio wakati ambao milango ya tauba imefungwa. Kwa hivyo kwa wale ambao hawakuwa na imani hiyo kabla ya ukweli, hakutowafaa kwao kuamini tena baada ya ujio huo wa Dajjal na Masihi bin Maryam. Baada ya kuja kwa Dajjal tu milango ya tauba itakuwa itafungwa. Kwa hivyo mtu ambaye hakuamini kabla hatosaidiwa na chochote baada ya hapo. Kwa hiyo tunapata picha kwamba ni kweli fitna za Dajjal zitatangulia kabla ya ujio wake, kwa sababu akionekana tu manake milango ya tauba itakuwa imefungwa, manake fitna zake zitatangulia kabla. Ndio maana milango ya toba itafungwa, kwamba akija hakutokuwa tena na mambo mengine ya fitna zake, bali anaendeleza kwa sababu ashatanguliza tayari. Kwa wale ndugu zangu ambao wanajifunga ufahamu, nafikiri tutakuwa tumefahamiana hapo. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa leo bwana sina mengi, nimeongea mengi of course, nusu saa inaenda sasa. Na Allah kulipe kheri wewe ambaye unapendaga kusikiliza durusi mpaka mwisho. Na leo bwana tuishie hapa inshallah katika kuelezea fitna za Dajjal. Tumefika hapo, lakini pia sio mwisho. Fitna ziko nyingi sana za Dajjal, na leo ilikuwa ni miongoni mwa fitna zake za utawala. Kwa hivyo inshallah katika kipindi kijacho tutazungumzia mengineo mengi katika fitna za Dajjal ambazo kazitekeleza, ziko nyingi sana. Allah tupe taufik, Allah tujalie afya na kheri, mimi na wewe tukutane tena katika kipindi kijacho. Nikutakie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.